Ila pale Highland Estate anakuja.
Hawatoki. Hakuna timu ya Dar iliyokuja ikashinda pale.
Mbili zote mmezifunga. Young Africans mmechagua unbeaten, Azam FC mkamfunga. Anakuja Simba Sport, mnaahidi kweli?
Hujasema mmoja, kuna KMC naye hajatoka.
KMC alikuja, Singida alipata sare pale.
Timu zote za Dar tumezifunga.
Na KMC naye mlimfunga.
Timu zote za Dar, amebakia Simba anakuja kule ajiandae.
Kabakia nani? Wanasema kwamba tuko na Kisu, tuzungumzie mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports ambao wamepoteza goli 5-1. Ilikuwa ni robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation. Kisu, habari yako?
Salama tu, kwema.
Poleni kwa kupoteza mchezo leo.
Tushapoa, tushapoa.
Tueleze ulikuwa mchezo namna gani tangu mmeanza, lakini mmepoteza goli 3 kipindi cha kwanza, mliruhusu zote.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama. Ila cha pili mchezo ulikuwa poa pande zote mbili, japokuwa wametuzidi mbinu tu ndogo ndogo ndo wameweza kutuadhibu kipindi cha kwanza goli 3, ila tumerudi kipindi cha pili tumejipanga, tumeweza kuwazuia, ila ndio imeshindikana, wameweza kupata goli moja tena. Ila tulikuwa na plani nzuri, mwalimu tumerudi, plani yake ilikuwa nzuri, ila tumeshindwa kuwazuia. Yoyote yanatokea, tuna mechi nyingine ya ligi nahisi wanakuja, nahisi ni tarehe 10. Nahisi tutaenda kurekebisha makosa yaliyoona leo, tujipange na mchezo mwingine tena.
Unakiri ulikuwa mchezo mgumu siku ya leo?
Siwezi kusema mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa 50-50. Wametuzidi tu mbinu ndogo ndogo, ndio maana wameweza kuscore goli nyingi.
Mlikuja Dar es Salaam dhidi ya Simba Sports Benjamin Mkapa, mkaruhusu goli 1. Leo mmeruhusu goli 5. Pengine utofauti uko wapi? Mechi ile ya kwanza mzunguko wa ligi, lakini na hii ya FA.
Ndio maana nimesema hakuna ugumu wowote. Ni mchezo,
Tofauti kwenye mechi hizi mbili ambazo mmecheza zote Dar es Salaam.
ndio maana nasema hamna tofauti, wametuzidi tu mbinu ndogo ndogo, ndio maana wameweza kuscore goli nyingi.
Waliwazidi kwenye mbinu tu au na sehemu nyingine?
Hapana sehemu nyingine ndio tuzidi, ni mbinu tu za mchezo.
Unaweza kukiri ubora wa Simba Sports Club siku ya leo?
Simba ni timu kubwa, kila mtu anajua Simba ni timu kubwa. Siwezi kuwadharau au kuwadharau kwa nia nyingine, ila wamekuja wamejipanga, ndio maana wameweza kupata matokeo.
Mwalimu aliwaambia nini baada ya kurudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kipindi cha kwanza kile, mkiwa tayari msharuhusu goli zaidi ya 3?
Hicho tuambia ni kutulia, kupunguza tempa ili turudi kipindi cha pili tuweze kuzuia goli zisiingie nyingi.
Mmekuwa na utawala katika uwanja wenu wa nyumbani Highland Estate, mnageuza na Simba Sports mechi ya ligi hii vipi huko, mnasemaje?
Waje wamejipanga, kule hawatoki. Waje wamejipanga kama huku siwezi kuongea sana, wametunyima goli, tena wamenyima goli langu la wazi kabisa, ila siwezi kuongea mengine.
We Kiswe. Goli la kukataliwa.
Kila mtu kaona ni goli la halali, siwezi kuongelea maana nikiongea hapa wanaweza wakaja tena wakaanza mambo mengine.
Ila unasemaje Highland Estate? Umesema kule
Kule hawatoki, waje wamejipanga.
uliwafunga Young Africans wewe.
Hata leo nimewafunga wamekataa. Leo nimewafunga Simba, wamekataa goli langu. Akija huko nitawafunga tena.
Unaahidi kuwafunga tena Simba?
Nitawafunga tena.
Oka ya ahadi isikike vizuri.
Nitawafunga tena. Goli langu halali leo wamekataa. La wazi kabisa na kila mtu kaliona. Ila ni mipango, najua ni mipango na siwezi kuongea sana. Wasije wakaanza tena mambo mengine, siwezi kuongelea mengine.
Ila pale Highland Estate anakuja.
Hawatoki. Hakuna timu ya Dar iliyokuja ikashinda pale.
Mbili zote mmezifunga. Young Africans mmechagua unbeaten, Azam FC mkamfunga. Anakuja Simba Sport, mnaahidi kweli?
Hujasema mmoja, kuna KMC naye hajatoka.
KMC alikuja, Singida alipata sare pale.
Timu zote za Dar tumezifunga.
Na KMC naye mlimfunga.
Timu zote za Dar, amebakia Simba anakuja kule ajiandae.
Kabakia nani? Wanasema kwamba una hasira kwa sababu mechi ya mwisho baada ya kumfunga Azam mliimba bado Simba bado Simba. Kweli?
Mashabiki walikuwa wanajua uwezo wa timu yao, ndio maana walikuwa wanaimba vile kwa kujiamini. Kila mtu kaona mechi ya leo, ndio maana nasema sitaki kuongea sana.
Waambia lolote mashabiki wa Highland Estate pale wa Ihefu wa Mbogo Maji.
Cha kwanza na tunawapa pole kwa mchezo wa leo, tumepoteza japokuwa walikuwa wanatuamini kwamba wametutuma kuja kushinda mechi ya leo, ila ni bahati mbaya, wenyewe ndio watakuwa wameona mchezo uliotokea. Tunakuja kuwapa furaha Mbarali.
Nyie mmesikia hali ya Kisu
Tunakuja kuwapa furaha Mbarali.
dhidi ya nani?
Simba.